Leo imekuwa ni uzinduzi wa mpango huu wa tatu wa huduma jumuishi za kifedha ambao umezinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika uzinduzi huu, kama mlivyokuwa mkifuatilia, mmeona kwamba palikuwepo mpango wa kwanza na wa pili ambao imetekelezwa kwa kiwango cha juu, na wakati tunafanya maandalizi ya kuandaa mpango huu wa tatu, tulifanya kwanza utafiti, na katika utafiti ule ulizinduliwa mwezi uliopita ulithibitisha kwamba kiwango cha upatikanaji wa huduma rasmi za kifedha umefikia sasa 76%, ikiwa ni 1% zaidi ya lengo lililokuwa limewekwa la 75% ifikapo 2023. Kwa hiyo tumefikia malengo na tumeyapita kwa 1%, ikiwa ni jitihada za serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kufanya ujumuishi wa huduma hizi katika maeneo mbalimbali. Tunapoongelea huduma hizi za kifedha ambazo ni mojawapo ya utekelezaji wa ile Financial Sector Development Master Plan ambayo ilianza kutekelezwa mwaka 2020 na itaishia 2030, lakini katika maeneo mbalimbali yaliyoainishwa kuna maeneo makubwa kama sita ambayo yamegusia sekta ndogo ya fedha au ya mabenki. Tunaongelea pia upande wa Bureau de Change, tunaongelea eneo la microfinance na tunaongelea pia eneo la capital market, yani masoko ya mitaji na hisa. Tunaongelea upande wa bima na pia tunaongelea upande wa mifuko ya hifadhi za jamii. Kwa hiyo ukiangalia maeneo yote yanaleta fursa kwa wananchi kuhakikisha kwamba katika utekelezaji wa shughuli zao kila mmoja anaweza kafikia fedha au akazipata na kuendelea kufanya majukumu yake ili kujipatia kipato, lakini kuongeza ukuaji wa uchumi. Sasa katika utekelezaji wa ule mpango wa kwanza pamoja na mpango wa pili, imekuwa zaidi tukijielekeza katika kuongeza namna ya kuwafikia watu, tunasema ni access katika ufikiaji au utoaji wa huduma rasmi. Lakini swala jingine tunalojaribu kuangalia ni namna sasa ya kupanua wigo ili kila mmoja aweze kufikiwa. Sasa kwenye swala la kuwafikia watu tumeona kuna changamoto mbalimbali, licha ya kwamba tumefikia mafanikio yale ya 76% ikiwa ni 1% juu ya lengo la 75% iliyokuwa imepangwa. Sasa katika utekelezaji kuna maeneo mengine yanayogusa vikundi kama sita ambavyo Mheshimiwa Waziri amevigusia, na ukiangalia katika makundi yote kila watu kuna changamoto zao, lakini kwa ujumla zile changamoto nyingine zinataka kama kufanana. Kwa mfano swala kama la dhamana limeongelewa karibu na makundi yote, swala la usajili, kuwa na zile nyenzo za kufikia labda usajili wenyewe, tumeona pale kuna changamoto zimejitokeza, na katika mpango huu tunajipanga namna tutakavyoweza kufikia wananchi wote kwa pamoja. Ndio maana tunapoongelea swala la ujumuifu, ile inclusion, tunatazama namna tutakavyofanya mikakati yetu ili tuwafikie wananchi wote, na tumejiwekea sasa lengo kwamba kuanzia sasa 2023 kwa kipindi cha miaka mitano mpaka mwaka 2028 tuwe tumewafikia wananchi katika zile huduma rasmi, tuongeze kiwango kutoka 76% ya sasa mpaka 85% ifikapo mwaka 2028. Sasa namna gani ya kuwafikia? Ukiangalia kwenye mpango huu umebainisha changamoto katika makundi. Kwa mfano, kuna kundi kama la wanawake. Katika wasilisho tumesikia mikakati mbalimbali na namna ambavyo wizara zinazohusika na kukuza au kufungua fursa kwa wanawake zimebainisha, na sisi kama sekta ya fedha tutahakikisha kwamba tunashirikiana nao. Kuna eneo kama la shughuli za vijana, tumeonyesha namna ambavyo serikali itaendelea kuweka mifumo rasmi ya kuwasajili Watu ili wapate hizo huduma za kifedha. Licha ya changamoto zilizoongelewa katika kikao hiki cha leo au wakati wa uzinduzi, tumeona ushuhuda uliotolewa na vijana katika shughuli zao, lakini katika mawasilisho kutoka kwa wadau nao wameonesha mikakati namna watakavyoweza kuwafikia. Kuna kundi labda la wajasiriamali. Ni kweli kuna changamoto mbalimbali, lakini pia mpango huu umeainisha namna ambavyo wajasiriamali pia watafikiwa na zile huduma rasmi ili waweze hata kurasimisha huduma za shughuli zao, sababu kuna wajasiriamali wanafanya biashara katika mazingira ambayo sio rasmi. Kwa hiyo kama wataweka mifumo rasmi, basi wataweza pia kupata hizo huduma za kifedha katika mifumo ambayo ni rasmi. Kuna labda wavuvi na wakulima. Tumeona kwa upande wa wavuvi walikuwa na changamoto zao kwamba hawana dhamana, lakini wameonesha namna ambavyo hata katika uchumi wa bluu ambavyo labda wao shughuli zao kwa kuwa wanaenda kufanya katikati ya maji ili waje na vitoweo, wamekuwa hawaaminiki. Kwa hiyo tutaweka mifumo rasmi itakayoweza kuwabainisha na kuwapa taarifa ili waweze kufikiwa na huduma hizo. Kwa hiyo katika makundi yote aliyokuwa ametaja Mheshimiwa Waziri, makundi yale sita, kila kundi litatafutiwa namna ambavyo litapewa fursa ya kufikiwa na hizo huduma. Kwa ujumla, nipende tu kusema kwamba mpango huu ambao umeanza sasa utaanza kutekelezwa leo mpaka mwaka 2028, sisi kama kamati au kama baraza la kitaifa linalosimamia huduma jumuishi za kifedha tutaendelea kushirikiana na wadau wote kwa sekta ya umma na sekta binafsi pamoja na washirika wa maendeleo na wananchi wote kwa ujumla, ili kila mmoja tumwekee namna ambavyo kulingana na majukumu yao au kulingana na fursa zilizopo aweze kufikiwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, kila mmoja kwa namna yake aweze kufahamu kwamba kuna hizi huduma za kifedha, atafute namna ambavyo atazifanya ziwe rasmi ili hatimaye ziweze kumfikia. Na katika ushiriki huu ninaamini kabisa kwamba hata kwa wadau wa maendeleo, ndio maana tulikuwa kwenye utekelezaji katika awamu ya pili au mpango wa pili, tumeshirikiana sana na wadau wa maendeleo, lakini hata leo wakati wa uzinduzi huu tumeshirikiana pia na ubalozi wa Netherlands uliokuwa unamwakilisha Mheshimiwa Malkia Maxima wa Netherlands, ambaye amekuwa ni msaada mkubwa kwa dunia nzima kusimamia swala la mifumo rasmi ya huduma za kifedha jumuishi, ili katika utekelezaji mtu yeyote asiweze kubaki nyuma. Ndio maana hata sisi katika mpango huu wa tatu tumekuwa na kauli mbiu kwamba hakuna mtu atakayeachwa nyuma, ili kila mmoja aweze kufikiwa na huduma hizo za kifedha, lakini kinachomtaka kila mmoja ni kuwa tayari ili huduma hizo ziweze kumfikia, kwa sababu asipokuwa tayari yeye mwenyewe inawezekana hizo fursa zikampita pembeni. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae, arudi kwenye mifumo rasmi, aangalie fursa zilizopo na aweze kuzifikia katika mifumo hiyo iliyo rasmi.